Uongo, si umekuja hapa? Ah? Muulize jirani, wewe kwani uongo? Yaani nataka ufanikiwe, alafu ukawaajiri wale wote waliokuwa na kudharau, wale wote waliokuwa na kucheka, ukawape kibarua. Alafu na siku nyingine unachafukwa, unawapeleka sokoni wote na watoto wao, chagueni nguo mnazotaka. Hivi kuna mtu anaamini? Kuna mtu anaamini hapa? Kuna mtu anasadiki hapa? Mwambie jirani yako ni mimi eti, sio mwingine. Mwambie walionidharau nitawaajiri mimi. Mwambie wanaonidharau nitawaajiri mimi. Na walionifunga nitawaajiri mimi. Tena ukijua huyu alikutumikisha sana, unampa kazi ya kulima, yani eka 2, yani 10. Haleluya. Yaani unampeleka tena ile shamba ngumu ya kulima, ile ambayo unapiga mpaka ng'ombe inadunda. Hiyo hiyo hapo. Si uko ndani ya agano? Agano si patano. Na kwa kuwa umeingia agano, si lazima Mungu alitimize. Ndio maana nikakwambia leo ukitoka hapa kila kitu kitabadilika. Leo. Kuna mtu anaelewa eh? Yaani ukishajua huyo alinitesa, huyo alinibebesha mizigo huyu. Huyo alinipa magonjwa sugu huyu. Yaani mpeleke kwenye ile shamba ambayo ina mawe yako hapo. Ukipiga ng'ombe inaruka. Mwambie hii ng'ombe inatakiwa isafishike hapa. Si ndivyo? Kama unataka kumpa biashara yako atembeze, umpangie mahali pagumu ambako wateja hamna. Na atatembea kidogo. Yaani kule kugumu kule. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Hivi kama mtu anaweza kuroga ng'ombe, ng'ombe eti karogwa isitoe maziwa. Ng'ombe pigwa bonge la kimola. Nenda kamua ng'ombe hapo ni tofauti na unavyowalisha. Haleluya. Ndio maana tulisikia shuhuda hapa. Mwanaume unasema ng'ombe zangu zilikata ghafla. Kutoka lita 20 na ngapi alisema? 20 na ngapi? 25. Mpaka lita ngapi? Mpaka lita 10. Zilikata lita ngapi? Lita 10 na ngapi? Baada ya maombi ikarudi kule ilikokuwa. Maanake kuna mtu alikuwa amesimama kuweka vizuizi. Kama mtu anaroga ng'ombe, wewe utafanywaje? Nilienda kwenye mtaa wa njoo Yohana. Nilienda kwenye mtaa wao, kulikuwa kuna wachawi. Kwenye mtaa wao kanisani kwao huko. Nimealikwa kuendesha semina ya wiki. Ilikuwa ni elfu mbili na ngapi? 2019. Ilikuwa ni mwezi wa 12. Nilikuwa na motorcycle. Unajua motorcycle? Ni nini? Wakati kumbe mashetani kule ameshajua anayekuja ni nani. Ase wakaroga pikipiki. Sio huyu lakini. Sio. Wakaroga pikipiki. Pikipiki kapigwa kimola. Inawashwa ni ina message. Saa 11 bado sijapanda, huyu anazunguka huko nje. Sasa mtumishi mpaka saa hizi hajafika sasa. Nikaita pikipiki nyingine kanipandisha. Nikafika kule mtaani nikamwambia sasa meroga chuma. Kuna hii ambayo imetengenezwa na Mungu, meroga cha wanadamu, lakini hii inakuja, hii itakuja. Pikipiki imefunguliwa engine, sambaratisho kila kitu wekwa kipya. Inafungwa. Tukaenda nimenyoosha kule. Kule majibu yanatokea. Mtumishi, pikipiki imenyooka yenyewe tu, hata hatujaigusa tena. Yenyewe tu. Sasa ujue ilivyokuwa balaa. Fundi wangu alikuwa anatengeneza, kumbe ana mizimu ya kwa. Akachukua pikipiki yangu, alivyo mjinga, akavaa na elementi yangu, akavaa na koti langu, ananiletea pale kanisani. Anapanda kanisani anajikuta yuko hapa Sabato. Akipanda kanisani anajikuta yuko Sabato.
Yule aliyekuwa amebaki, wewe una mizimu ya kwenu alafu unavaa nguo za nabii, vua haraka. Akavua ndio network ikarudi. Haleluya. Haleluya. Sasa kama mtu anaweza kuroga chuma, asante. Kama mtu anaweza kuroga chuma, chuma inayotembea ikazuiliwa isiwake, piga hakuna. Unategemea nini? Itakubidi uingie agano na nini? Na madhabahu. Zakaria anasema, watu wengi hawajuagi. Zakaria anasema nitapiga kambi juu ya nyumba hii ili yule anayeharibu asipite. Kuna mtu anaelewa? Zakaria 9:8-9, nitapiga kambi juu ya nyumba hii ili yule anayeharibu asifanyaje? Wala mtu yote aoneaye asifanyaje? Asipite. Hilo ni agano. Kuna mtu anaelewa? Hilo tayari ni patano eti. Kwa hiyo unapoingia agano na Mungu linakusaidia wewe, yaani hata kama hujaomba, lakini yale majeshi ya mbinguni yanakuwa yamefanyaje? Yamekuzingira. Lakini pia namba 8 ni kufanya mambo makubwa. Yaani roho ya kufanya mambo makubwa itakuwa iko juu ya nani? Juu yangu. Si kuna vitu ambavyo vinafanyika mpaka wewe mwenyewe unasugua macho. Mbona jamani hapa uwezo si wangu? Si kuna kitu ambacho kinatokea hapo mpaka unasema lakini mbona si mimi huyu? Si kuna vitu ambavyo unavionaga eh? Yaani kuna unaweza ukafanya kitu fulani. Yaani unaweza kufanya kitu fulani unasema. Nilimwambia mtu mmoja akajenga nyumba ghafla kubwa. Akaniambia mtumishi, hivi kweli ni mimi? Mbona kama hii nyumba na mimi ni vitu viwili tofauti? Yaani maana yake utafanya mambo makubwa kuliko yale tuyaomba au tuyafanyaje? Tuwazae. Kufanya mambo makubwa, yaani utamiliki kitu ambacho ni wewe na kile kitu ni vitu viwili tofauti. Ndio hiyo roho nataka ikuvae leo. Ufanye mambo makubwa yanayopita hata uwezo wako. Kuna mtu ananielewa? Kama ni mtoto afanye vizuri darasani mpaka walimu wenyewe sema, mbona hii si akili ya mwanadamu wa kawaida? Kuna kitu unaelewa eh? Ninataka kama ni mwanao, kama ni mjukuu, kuanzia leo akili yake ipite akili ya kawaida. Akili yake ipite akili ya kawaida. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Ukamiliki gari ambalo mpaka mwenyewe ukiliangalia unarudi kwenye kioo mara mbili mbili, hivi ni mimi kweli huyu au? Ukamiliki nyumba ambayo ukienda kwenye kioo unajiangalia, hivi kweli ni mimi huyu? Ukamiliki mifugo ambayo ukienda kwenye kioo unajiangalia, hivi kweli ni mimi huyu au? Hebu gusa watu wanane, waambie pokea mambo makubwa. Pokea watu nane, gusa watu nane, waambie pokea mambo makubwa. Waambie pokea mambo makubwa. Waambie pokea mambo makubwa. Waambie pokea mambo makubwa. Halo? Halo? Mambo? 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 Sija kusikia mambo. Upande huu mambo. Upande huu mambo. Yanayopita akili za. Haleluya. Haleluya. Yaani ukiingia mahali na biashara yako hata haishi dakika 5 ushamaliza. Yaani ukipeleka kamzigo kako mahali, mbona hapa dakika 5 hazijaisha, zimeisha. Pokea uwezo mkubwa. Uwezo mkubwa. Halo? Hebu angalia jirani yako. Mwambie hivi unaniangalia ukiwa unakimbia. Mwambie hebu simama uniangalie vizuri. Mimi ndio yule niliyeingia hapa.
Andiko yangu. Halo. Lakini pia namba 9 akasema kupata, anasema kufanikiwa mahali ambako wengi walishindwa kufanikiwa. Yaani ukiwa ndani ya agano utaenda kufanya kazi au kufanya biashara mahali ambako wengi walishindwa, lakini wewe utafanikiwa. Imeeleweka eh? Namba 10, kuishi ndani ya imani. Agano linakusaidia wewe kuishi ndani ya nini? Ndani ya imani. Kwa sababu adui siku zote kazi yake ni kumhamisha mtu kwenye imani. Namba 11, kiwango cha kuomba kuongezeka. Ukiwa ndani ya agano, hata viwango vyako vya kuomba lazima vitafanyaje? Vitaongezeka. Namba 12 ni maskani ya Mungu kuishi ndani yako. Maskani ya Mungu. Ndio maana wakati Elia ilifika mahali akamwambia Elisha, omba lolote unalotaka nikufanyie sasa, maana umeniandama mno. Elisha akasema, naomba maradufu sehemu ya roho yako. Elia akamwambia, umeomba neno gumu. Akapewa masharti yake kwamba ukiniona sana nachukuliwa kwenda mbinguni, basi roho yangu itakuwa iko, lakini ukisinzia sinzia, hebu angalia jirani yako anasinzia au yupo? Yupo eh? Yeah, ukisinzia sinzia tu utapata ile nguvu. Si ndivyo eh? Kwa hiyo Elisha inabidi awe macho, yaani hata jicho alichezi. Yaani lengo ashuhudie wakati anafanyaje? Anaenda. Hata upepo uliposhuka na moto ukawatenga wao, akachukuliwa akaenda mbinguni. Hakujua kwamba tayari maskani ya Mungu iliyokuwa inafanya kazi na Elia imeshahamia ndani yake, hakujua. Ila wakati anarudi, wana wa manabii wakamuona kwa mbali, wana wa kiroho wakasema, mbona lakini sio yule Elisha tuliyemsubiria huyu? Mbona ni roho ya Elia inaishi ndani yake? Maskani ya Mungu ina uwezo wa kukaa ndani yako pindi ambapo umelikubali agano. Umeeleweka eh? Maskani ya nani? Ya Mungu. Roho Mungu akusaidie. Roho Mungu akusaidie. Namba 13 na mwisho, lolote utakaloliomba utapewa. Hii ni sehemu ya kwanza ya faida. Sehemu ya pili tutaangalia Alhamisi. Haleluya. Akasema madhabahu ya nuru yenye agano na mfuasi, kazi yake ni kuhakikisha yote mtu huyo aliyoyaomba yanakuwa yako salama. Yaani maana yake lolote utakaloliomba utafanyaje? Utafanikiwa. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza, ili neno huwa tunalisoma sana, lakini kuna kitu pointi nataka usichukue pale ili uelewe maana ya kukaa ndani ya agano. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza. Sitapita sana maeneo mengi leo. Twende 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 twende. Sitapita sana Alhamisi. Twende. Soma Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza. Hilo neno ambalo huwa tunalisoma inawezekana unalifahamu, lakini kuna pointi nataka tuziokote pale ili ujue jinsi unavyoishi ndani ya agano, nini kinatokea.
Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Heri mtu yule asiyetumikia miungu mingine, si ndivyo? Asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala
wala kusimama katika njia ya wakosaji,
hakukaa nje ya ramani. Imeeleweka? Hakukaa nje ya nini? Alikaa ndani ya nini? Ya ramani.
wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
Wala hakuketi barazani pa wenye mizaa.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili,
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
bali sheria ya Bwana ndiyo inayofanyaje? Inayompendeza.
na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Na sheria yake anaitafakari mchana na nini? Na usiku.
Mstari wa tatu.
Pointi Naanzia hapo.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa
Unapokuwa ndani ya nini? Unapokuwa ndani ya nini? Unapokuwa ndani ya nini? Nawe utakuwa kama mti uliofanyaje? Uliopandwa.
kando kando ya vijito,
Kando kando ya vijito vya maji,
uzaao matunda yake kwa majira yake,
Ndio maana nikasema utaomba utapewa kwa wakati. Hiyo pointi iandike, itakusaidia. Ukiomba utapewa kwa wakati. Yaani maana yake ule mti unazaa matunda kwa wakati. Maana yake hakuna roho ya ucheleweshaji. Roho ya ucheleweshaji haitapata nafasi.
wala jani lake halinyauki,
Wala familia yako haitakaa izubae tena, wala familia yenu haitakaa isinyae tena, wala kazi zenu hazitazubaa tena.
na kila atendalo litafanikiwa.
Basi kila atendalo litafanyaje? Litafanikiwa. Hiyo ni faida.